Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, zikiwa ni siku chache sana ambazo zimepita mara baada ya Harmonize kujitoa ndani ya Wasafi, ifuatayo ndo posti yake ya kwanza kabisa ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram leo, ikiwa ni weekend time, siku fulani hivi ya Ijumaa mwishoni mwa wiki, but kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kama neema zaidi kwa Harmonize na HAS_BILLION hivyo vipata tu ningesema ho, lazima nikusogezee ili uweze ufahamu ni namna gani ambavyo maisha yanaendelea kwa upande wa Harmonize mara baada ya kuiaga WCB. Of course, sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea hapa ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia update zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Sasa mimi naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa kutumia ukurasa mama zaidi wa Instagram, ukurasa mama wa Harmonize, Harmonize ameweza kuposti picha yake ya kwanza kabisa mara baada ya kujiengua rasmi kwenye recording label ya WCB, japo bado mkataba unamshikilia na bado hajauvunja kutokana na vigezo ambavyo tayari WCB wameshaviweka. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameposti picha ambayo inamuonesha yeye akiwa pamoja na msanii kutokea nchini Uganda, na kwenye upande wa location akawa amesema hapa ni Kampala, Uganda. Lakini kwenye upande of course wa kile ambacho kinaonekana kwenye picha, anaonekana akiwa bado ameivaa cheni ya WCB, lakini pia akiwa ameivaa pia cheni nyingine ndogo ya Konde Gang, lakini bila kusahau pia muonekano fulani hivi ambao anaonekana akiwa kifua wazi akiwa ametoa nguo, lakini pia yule ambaye alikuwa na shuti naye akiwa yuko kwenye pose fulani na wote wakiwa wamekaa juu ya gari fulani la enzi hizo, japo ni moja kati ya magari ambayo yanaonekana kuwa magari ya kifahari kwa kipindi hicho, na pembezoni mwa hilo gari ikiwa inaonekana bendera ya nchini humo ambayo ilikuwa ni kiwakilishi cha nchi yao. Hata hivyo, Harmonize alisindikiza picha hiyo kwa kuweka emoji mbili, emoji za jeshi, na kisha akawa ameonesha alama ya moja kati ya alama kubwa zaidi za video, yani alama ya mkanda, mikanda fulani hivi ya zamani kama tape fulani hivi, akawa ameishia hapo na akawa hajaongea kitu chochote kile kwenye ukurasa wake mama zaidi huu wa Instagram. Lakini hata hivyo watu wamekuwa ni wengi zaidi ambao wamecomment kutokana na kile ambacho Harmonize alikuwa amekiweka kwenye mtandao wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kujitoa WCB, na watu wakawa wamekuja na maneno yao, kila moja alikuwa anajaribu kuongea kile ambacho yeye binafsi ana feel. Na kwa mara ya kwanza anaonekana Clever_PhD akakwambia Konde Boy, positive vibe only. Kuna muda mtu anasaidiwa kutembea na muda unafika inabidi atembee peke yako. Ili ufanikiwe, hutakiwi kuogopa changamoto mpya na unatakiwa kujifunza kupambana peke yako. Yeah, gonga like kwa ajili ya Konde Boy, na akawa amewatagi kwa kuandika hashtag Konde Gang. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao kwa upande wao hawaja like kile ambacho amekisema. Kwa mfano, moja kati ya watu ambao wameandika hivyo ni Prince_Muuzasura, akasema ila bro ushaferi, mashabiki wako hatukupendi tena. Ila bro umeshaferi, mashabiki wako hatukupendi tena. Comment zimekuwa ni nyingi zaidi. Kuna ambao wanamwambia hajui kuimba kabisa mara baada ya kujitoa WCB, lakini kuna watu wengine pia wanajaribu kucomment Kwa namna moja mara baada ya kuona kile ambacho Harmonize alikuwa amekiandika na amekiposti kwenye ukurasa huu mama zaidi wa Instagram. Lakini hata hivyo, mara baada ya hii posti ya kwanza kabisa ya Harmonize akuiweka kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram, amesindikiza na video teaser ambayo inamuonesha akiwa nchini huko huko Uganda, na kisha akawa ameandika kwamba hapa alikuwa maeneo ya airport ambayo inafahamika kwa jina la Mulonge Airport, na inaonekana as if inapatikana nchini Uganda kwa sababu anayeonekana kwenye hiyo video ni yule pia ambaye ameonekana kwenye picha ya kwanza kabisa ambayo Harmonize alikuwa ameiweka kwenye ukurasa wake mama zaidi huu wa Instagram. Hii hapa ni picha ya mwisho ama video ya mwisho ambayo ameiposti mwishoni kabisa, na miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuja kucomment alikuwa ni mtu ambaye ameonekana kwenye hiyo picha, yeye ameashiria ama ameonyesha alama ya picha ya ndege, na mara baada ya kuachia alama hiyo ya picha ya ndege, au watu wengine wakawa wamekuja pia kucomment kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano Frank.makota.90, yani 90, amesema sikupendi wewe tena, akawa ameandika alama ya matusi ambayo siwezi kuisoma, lakini all in all ni kwamba anaonesha kutopendezwa na kitendo cha Harmonize kuweza kujiengua kutoka kwenye recording label ya WCB Wasafi Classic Baby. Hiyo ni comment nyingine ambayo imewekwa hapo, lakini pia kuna baadhi ya watu wengine pia ambao wanaonesha kwamba bado hawajaweza kupendezeshwa na kile ambacho amekiandika. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba hatimaye nyota imeshaanza kufifia, akaweka emoji za kuchekelea kama sehemu ya kuonesha namna ambavyo pia na yeye hajapendezwa na kile ambacho Harmonize amekifanya kwenye ukurasa mama zaidi huwa Instagram, lakini mara baada ya kujitoa recording label ya WCB. Hebu niambie kwa upande wako wewe ambaye pia umetune in hapa ndani ya HBTV na unasikiliza HAS_BILLION, of course straight kutokea hapa hapa HB TV. Unahisi Harmonize atatusua kwa kile ambacho amekifanya mara baada ya kujiengua ndani ya recording label ya Wasafi, ama kwa upande wako wewe unahisi nini kwa kile ambacho Harmonize ameamua kukifanya?
Your boy, your homeboy, Pretty Uganda, man. I'm gonna link up with my brother, my G. Let's go, man. I can't wait for that song.
E bwana, hicho ndo kitu ambacho Harmonize ameamua rasmi kabisa kukifanya straight mara baada ya kujiengua kutoka recording label ya WCB, yani Wasafi Classic Baby. Sema nami kwa njia ya comment uniambie kwa upande wako wewe unahisi je, Harmonize atafanya vizuri zaidi mara baada ya kujitoa ndani ya recording label ya Wasafi, ama unahisi Harmonize atafifia mara baada ya kujiengua kutoka kwenye hiyo recording label ya WCB Wasafi? Unaweza ukasema nami kwa njia ya comment, nami Bill HAS_BILLION nitahakikisha kwamba pia nina like kile ambacho umekiandika na pia ninakuja kugusa comment ambayo utakuwa umeiachia kuanzia siku ya leo, I mean kuanzia time na wakati kama huu kupitia hapa hapa ndani ya HB TV. Sema nami pia kwa njia hiyo hapo, na mimi utaniona pia na kuwa moja kati ya watu ambao na join kwa kile ambacho utakuwa umekiandika. Lakini ikiwa ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea hapa ndani ya HB TV, mimi nitage HB HAS_BILLION, na mimi ni HAS then BILLION has a billion. Na kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Make sure tu umesubscribe, make sure umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then HAS_BILLION inakusogezea story moja baada ya nyingine like this way.
Yo, what up, yo? This is your boy, your boy, your homeboy, Pretty Uganda, man. I'm gonna link up with my brother, my
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.